Ofisi ya Makamu wa Rais mwaka huu imeona ifanye jambo tofauti katika kuadhimisha muungano wetu, twende na ajenda ya mazingira. Kwa vile mkubwa wetu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepewa dhamana kusimamia mambo mawili, upande wa mazingira na upande wa muungano. Kama alivyosema katibu mkuu, tumeona ni vyema jambo hili tufanye integration safari hii. Twende katika ajenda ya maadhimisho ya miaka 60, lakini swala zima la utunzaji wa mazingira, lakini katika component ya upandaji wa miti. Ndugu zangu, kama ninavyofahamu siku zote tunazungumza kwamba leo hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa kubwa sana. Ukienda maeneo mbalimbali hali sio shwari. Sasa hivi tuna kila sababu tuhakikishe tunatunza mazingira yetu. Nishukuru waliotangulia hapa, wamezungumza mambo mengi ya kwamba kila mtu apande miti, na tumetoa maelekezo katika ilipofika mwaka jana mwezi wa 3, nakumbuka tulitoa tangazo la serikali ambayo haya ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan alipofanya mkutano mwezi Oktoba mwaka 2022, mkutano wa nishati safi ya kupikia, alielekeza taasisi za umma na taasisi binafsi zianze mchakato wa kubadili matumizi ya kuni na mkaa. Ndio maana mwaka jana tulienda katika kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa tangazo la serikali ambalo litaainisha kwamba utaratibu wa matumizi ya kuni na mkaa. Na ndio maana tukasema itakapofika Januari 30 mwaka 2024, taasisi zenye watu kati ya 100 mpaka 300 wanapaswa kuphase out matumizi ya kuni na mkaa. Na tulisema taasisi zenye watu zaidi ya 300 itapofika Januari 30 mwaka 2025 zinapaswa kuhama kutumia matumizi ya kuni na mkaa. Taasisi hizo zikiwepo shule zetu, majeshi yetu na taasisi mbalimbali ambazo zinakusanya watu wengi. Nishukuru sana Watanzania na hasa taasisi hizi. Takwimu zinatuonyesha kwamba kwa mfano katika Wizara ya Elimu kati ya FDC zipatazo 54 mpaka mwezi Oktoba mwaka 2023 zaidi ya FDC 51 walishafunga tayari mitambo ya gesi, sasa wanatumia gesi. Nishukuru sana shule za sekondari. Kwa takwimu zake inaonekana leo hii shule nyingi zimebadilisha matumizi ya kuni na mkaa.